الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب الجحيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ninachukua fursa hii awalan kuihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwahusia enyi vipenzi vyangu katika jambo hili hili litakalompa mtu nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewe enyi viumbe wa Allah kwamba jambo la kumcha Allah peke yake ndiyo litakalompa mtu salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jingine, si sura yake mtu wala mali yake mtu wala wadhifa wake, cheo chake, nafasi yake aliyonayo, wala nguvu zake alizonazo zinazompa kibri, wala chochote kile, hata watoto. Jambo pekee litakalompa nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunahusiana kila wakati kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ukweli wa kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Enyi Waislamu mliomo ndani ya Masjidi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, ninaomba tuchukue nafasi kama ambavyo tunafuata katika taratibu za msikiti, katika taratibu za swala. Tumekuja msikitini kuswali, basi tuanze swafu al-awwal fal awwal, tuanze safu ya kwanza. Malipo ya safu ya kwanza ni malipo makubwa kuliko mtu aliyekaa katika safu ya pili. Safu ya pili ina malipo makubwa kuliko mtu aliyekaa katika safu ya tatu, bali safu ya tatu ina malipo makubwa kuliko mtu atakayekaa katika safu ya nne. Hivyo ndivyo inavyokwenda, na hii ni kwa wanaume, ni kinyume kwa wanawake. Wanawake kwao safu ya mwisho inakuwa ni bora kuliko safu ya mwanzo. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Lakini kwa kuto kulitambua hili na wakati mwingine kufanya kibri, tumekuwa tunakuja msikitini, lakini mtu anajitenga pembeni na wengine wanaegemea ukuta, anaangalia mashariki, mwingine anaangalia magharibi. Wallahi, Ijumaa iliyopita kamera imemnasa mmoja akiwa anatoa udenda ndani ya msikiti huu, yuko mbali kabisa na khutba. Anayetaka arejee katika khutba iliyopita, na hata sasa hivi pia yumo ndani ya msikiti huu, muangalieni, mtamuona mtu anamwaga udenda yuko ndani ya msikiti. Si jambo jepesi mashekhe kuja msikitini alafu hujui fadhila za msikiti. Kuja msikitini unakuja tu kiholela, na haya tumekuwa tukiyasema si mara moja wala si mara mbili, na tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika hili, kwa sababu itakuwa ni kibri, kwa sababu kila likisemwa tumekuwa ni wagumu wa kufuata. Enyi watukufu wa Uislamu, katika khutba yetu ya leo bimashiatillahi azza wa jal, tutakuwa tunakumbushana mambo ambayo ni muhimu kweli kweli. Ni mambo muhimu kwa sababu yako mbeleni kwetu. Haya ni mambo muhimu kwa sababu ni mambo ambayo yatakutupa salama katika hii fursa ambayo iko mbele yetu. Ni mambo muhimu kwa sababu ndiyo mambo ambayo yatatufanya tuchunge ibada yetu ya somo pamoja na fadhila za kuipata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ala, katika hutuba yetu ya leo Insha Allahu azza wa jalla tutaangalia baadhi ya makosa ya wafungaji. Ni masiku mawili matatu yamesalia tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna makosa yamekuwa yakijirejea mara kwa mara ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tujikumbushe haya kabla mtu hajaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili aweze kuyakalia mbali na awe ni mwenye kuchukua tahadhari, asije akawa katika fursa hii ikawa ni katika watu ambao wameingia ndani ya Ramadhani lakini hawakuna walichokipata isipokuwa kushinda wao na njaa na kushinda na kiu, kama alivyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kam min saim, ni wangapi waliofunga, laisa min siyamihi, hawana chochote katika kufunga kwao, illa aljui wal atash, isipokuwa wao wanachokipata ni njaa na kupata na kiu. Illa aljuu, isipokuwa njaa tu ndio wanaipata katika funga zao, wal atash, na kushinda na kiu. Kiu na njaa ndio wanaofaidika nayo. Maneno haya kwa nini mimi na wewe yasitufanye tukachukua tahadhari katika somo zetu? Maneno haya kwa nini mimi na wewe yasitupe ujasiri wa kuangalia ni namna gani tutazitengeneza somo zetu, ili tusiwe mimi na wewe ni katika wale ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema si wote wanaofunga kwamba wanapata malipo. Wengi wanashinda na njaa na wengi wanashinda na kiu tu, hawana wanachokipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu somo zao hazina vigezo. Na ndiyo maana tumefunga somo na kila saa tunaambiana, mtu anaweza akafunga somo miaka 20. Kuna watu msikiti huu wamefunga somo tokea walipobalehe, na wengine wameanza kabla ya kubalehe, anafunga somo na mpaka sasa hivi ana miaka 40, ana miaka 50, anafunga tu, lakini wallahi hajaathirika na chochote katika somo yake. Ukimwangalia hana chochote athari ya kwamba yeye ana athari ya uchamungu. Subhanallah, ni kwa nini tunafunga Ramadhani alafu hatupati? Ni kwa sababu kuna mambo tunayafanya, ni kwa sababu kuna vitu tunaviingiza katika somo zetu vinavyoipelekea somo yetu kuharibika au kupungua malipo yake. Watukufu wa Islamu, makosa ya wafungaji yako mengi, na kulinganisha na wakati na khutba ilivyokuwa na muda mfupi hatuwezi kuyataja mengi, lakini bimashiatillahi azza wa jalla tutataja baadhi miongoni mwa makosa ya wafungaji ambayo yanawadiriki waliofunga katika jamii zetu ni adami swala, kuto kuswali. Na hili watukufu wa Islam, min aqbahil akhta'i wa ashna'i dhunub, hili ndiyo kosa baba lao, bali ndiyo baya kuliko mabaya yote katika haya ambayo tutayataja. Mtu anafunga halafu aswali. Unapata wapi ujasiri wa kufunga halafu unashindwa kuswali? Watukufu wa Islamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam anasema, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum, ahadi iliyo kati yetu sisi na hao wasiokuwa Waislamu, as-sala, ni swala. Ahadi iliyo kati yetu sisi na wao, as-sala, ni swala. Faman tarakaha faqad kafara, mwenye kuacha swala huyo ni kafiri. Faman tarakaha, yoyote mwenye kuthubutu kuiacha sala, faqad kafara, hakika huyo amekufuru. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingiza qad, na qad ni katika harufu tahqiq, harufu isiyokuwa na shaka inayotia mgogotezo, akaweka wazi ya kwamba huyu hana shaka ukafiri wake. Faqad kafara, huyu ameshakufuru. Na hadithi ameipokea al-Imamu Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah. Hadithi ni sahihi mashekhe. Mwenye kuacha sala amekufuru, mwenye kuacha sala yuko mbali na Uislamu. Hivi unapataje ujasiri wewe wa kuacha sala inayokuingiza katika ukafiri kwa kuiacha kwake, halafu unakuja kushinda na njaa na kiu, kwa sababu tu watu watakuita kobe, kwa sababu tu watu watakusema mtaani? Kwa nini umeacha kufunga, umeacha kuswali, unaingia katika ibada iliyokuwa ngumu, ibada iliyokuwa inahitaji ujasiri, ibada ya kushinda na njaa na kiu na mambo mengineyo? Huoni kwamba shetani wewe tayari ameshakururi?
Kuingia msikitini dakika 2-3 zimekushinda. Leo unapambana kuanzia alfajiri mpaka jioni, huli chochote wala hunywi chochote. Wengi wameghururiwa na dunia, wakajikuta wanajiita Waislamu lakini hawana swala. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema, baina rajuli wa baina shirki wal kufuri, tofauti ya mtu na ukafiri na shirki, tarku swala, ni mtu atakapokuwa ameacha swala. Tofauti iko pale katika kuacha sala. Aliyeacha swala hana utofauti kabisa kuingia katika ukafiri na ushirikina. Watukufu wa Islam, huyu leo anakuja kufunga somo, tuko nao majumbani mwetu, swala swali lakini anafunga. Huyu anashinda na njaa bure, huyu anashinda na kiu bure, hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ni kama anayebeba maji kwa jumu, kwa pakacha, ni kama yeye anayebeba maji kwa tenga. Hana dude la kuhifadhi, hana chombo cha kuhifadhi matendo yake anayoyafanya. Yoyote ambaye haswali, matendo yake hayakubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali atakuwa ni katika watu wa motoni. Nenda katika Quran, Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia watu wa peponi watakuwa wanauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, ni jambo gani lililowaingiza motoni? Jambo lililowaingiza motoni ni lipi? Nyie mlikuwa mfungi, nyie mlikuwa mfanyi hivi, nyie mlikuwa mfanyi hivi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watajibu watu wa motoni, ma kunna nusalli lam nakum minal musallin, sisi hatukuwa ni wenye kuswali, hili ndio limetuingiza motoni. Inawezekana hao walikuwa wanafunga, inawezekana hao walikuwa wanatoa sadaka wako mbele mbele, inawezekana hao walikuwa katika mambo ya kheri wanajifanya wao wako mbele, lakini swala iliwashinda, hawa wakaingia motoni. Lam nakum minal musallin, sisi alikuwa hatuswali, ndio maana leo tumejikuta tuko motoni. Watukufu Islam, katika makosa makubwa ni mtu kupata ujasiri wa kufunga alafu aswali. Ewe ambaye umepanga kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ukitarajia utapata malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukasahau kwamba Mola wako ibada ya kwanza kabisa ambayo ataiangalia siku ya Kiyama ni swala. Elewa ya kwamba utashinda na njaa bure, elewa ya kwamba utashinda na kiu bure. Anza kuswali sasa, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umemwasi siku nyingi. Inna Allaha huwa tawwabu rahim, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kukubali toba na ni mwingi wa huruma kwa waja wake. Hebu mwambie inatosha Allah, nimerejea kwako, sitorudia tena. Mwombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Ingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa unaswali, ingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa unafunga, ingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa unafanya ibada mbalimbali. Usiache swala kisha ukafunga, utakuwa wewe unajiharibia matendo yako bure. Enyi watukufu wa Islam, kuacha swala huku mtu anafunga ni kosa kubwa, bali ni katika makosa mabaya kweli kweli. Na yeyote ambaye anafanya hivi basi aelewe hana jambo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya hasara. Katika makosa ambayo wanayafanya wengi katika watu ambao wanafunga ni alghaflatu min ahdafi siyam, kujisahau na malengo ya funga. Watukufu Islam, sisi Allah subhanahu wa ta'ala kutufaradhishia saum si kwamba anatukomoa. Kutufaradhishia saum, kutuambia tufunge, si kwamba hatupendi. Allah ana malengo yake na ana hikma nyingi zinazopatikana katika saum, na ndio maana akatuambia tufunge. Miongoni mwa malengo na hikma za kufunga ni kumfanya mtu awe mcha Mungu, awe ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi usilisahau hili la kwamba wewe umefaradhishiwa saum, la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Ndivyo Allah anavyosema, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, Kutiba alaikumus siyamu, mmelazimishwa nyie kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishwa na kulazimishwa waliopita kabla yenu kufunga siku mbalimbali, la'allakum tattaqun, ili nyie muweze kuwa wacha Mungu, mufikie kuwa hili ni haramu uweze kujitenga nalo, hili ni halali uweze kulifanya, muweze kufikia huko. Huo ndio ucha Mungu. Saumu imekuja iweze kutufunza hayo, na ndiyo maana unaingia chumbani peke yako, maji ya kunywa yapo na joto kali, maji mazuri ukiangalia yanaita, lakini ukasema hapana, maji haya Allah ameniambia muda huu si wa kunywa. Uko peke yako na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukasema hapana, hapana, maji haya sinywi, maji haya siyagusi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ananiona na yeye ameniambia muda huu nisinywe. Uko peke yako unaweza kula ndizi yako uliyoiweka, uko peke yako unaweza kula chakula chako ulicho nacho, lakini ukaweza kukiacha ukasema Allah muda huu ananiona na ameniambia nisile. Huu ni ucha Mungu wa hali ya juu. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithun qudusiyun akatwambia Allah subhanahu wa ta'ala akasema, kila ibada ya mwanadamu ni ya kwake illa saum, isipokuwa funga, fa innahu li, funga peke yake ni ya kwangu, funga ni ya kwangu. Allah anasema ina uchamungu wa hali ya juu, inamfanya mtu anakuwa na hofu. Sasa mimi na wewe, ni kweli funga zetu zinatufanya hivyo? Au tunabakia kwenye kula tunakunywa ndio tunasema mimi Allah hajaniambia nile, mimi Allah muda huu hajaniambia nile ninywe. Halafu wakati huo huo kwenye kusengenya wewe ni baba lao, uko kwenye kusengenya, kwenye matusi, iwe ni baharini, ni nchi kavu, ni kazini, ni nyumbani, usiseme matusi yanakutoka tu ambayo ni mfungaji. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufunga hata akitokea mtu akikutukana, madumta swaim, madamu wewe umefunga, basi usimjibu, usimjibu hata ukitukanwa. Mtu akikubeza usijibu bezo lake. Mtu akikusema vibaya usiseme wewe umefunga, utamjibuje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa insabahu ahadun au qatalahu, akija mtu akakutukana au akakupiga ngumi, asimjibu huyu, usijibu mashambulizi. Faliyaqul, anachotakiwa aliyefunga aseme faliyaqul inni saimun, amwambie mimi nimefunga, mimi nimefunga. Wewe sijui nini na nini, anatoa matusi, mwambie mimi nimefunga. Unachotafuta wewe uniharibie saumu yangu, mimi nimefunga. Maneno haya ndiyo maneno yanayojibu mtu aliyefunga. Ni kweli sisi tunajizuia nayo katika saumu zetu. Mwangalie aliyefunga, ni kweli yeye anajiepusha na yale yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala mengineyo. Kuna watu mpaka wanafikia kubeti ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yeye amefunga na bado anabeti, anacheza kamari katika mambo yaliyokuwa ni katika madhambi makubwa anayafanya na yeye akiwa amefunga. Kisa tu hajakula wala hajakunywa, anaona saumu yake ipo. Sasa kwa kuto kujua malengo ya saumu, kwa nini tumewekewa saumu, basi yamepelekea watu wengi kuichukulia saumu ni ya mazoea. Na hili ni kosa katika makosa makubwa. Usiichukulie saumu kwamba ni ya mazoea. Usiichukulie saumu kwamba vyovyote iwavyo, kwa sababu mimi sijakula, sijakunywa, pengine sijamuingilia mke wangu, basi mimi nimefunga. Kumbe unashinda na njaa na kiu. Alichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala ni attaqwa, ucha Mungu. Aweze kuupata ucha Mungu anayefunga kwa kushinda kwake na njaa, aweze kujua kwamba kuna mafukara nao wanashinda na njaa kila siku, sio mwezi mtukufu tu wa Ramadhani. Kuna mtu anapiga pasi ndefu kila siku, anakula muhogo wa shilingi 300 vipande vitatu na chai ya shilingi 100, 400 kasera, mpaka anakuja kula usiku. Anapiga pasi ndefu kila siku, wacha siku za Ramadhani. Wapo katika haya maisha. Kwa kushinda kwako na njaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikufahamishe kwamba wale watu wanaumia, wale watu wanakumbana na maumivu, ili wao ukija ukimkuta anayelalamika uweze kumsaidia. Na huu ndio ucha Mungu. Sisi mbona tunafunga lakini hatuko tayari kusaidiana?
Bali ukimkuta mtu hana, wewe ndiyo unatangaza kabisa kwamba ameishiwa, alikuwa anajifanya, si mlikuwa mnamuona alikuwa na kijiduka chake hapa, sasa hivi anaombaomba mashekhe. Unaona ni fahari kutangaza aibu za mwenzako, unaona ni fahari mwenzako kuishiwa. Watukufu Islamu, miongoni mwa makosa ambayo wengi tunaingia ni kuto kujitambua na kujua malengo ya somo, yanatupelekea tunafeli na tunaingia katika mambo mbalimbali ambayo yanatuharibia somo zetu na yanatufanya tusiwe ni wenye kubadilika hata baada ya Ramadhani. Watukufu Islam, katika makosa ambayo wengi tunayo na tunayafanya ni al-i'radu ani taallumi ahkami as-siyami, kuacha kujifundisha hukumu mbalimbali zinazohusiana na saumu. Kuacha kujifundisha saumu ni nini, yapi yanafunguza saumu, yapi yanatakikana ayafanye mwenye kufunga, adabu za aliyefunga anatakiwa aweje, yapi ambayo anatakiwa mtu kama ni nguzo katika saumu yake, akiyafanya hayo ndiyo saumu yake ipo, akiyaacha saumu yake inakuwa imeharibika. Hatusomi. Ni nani leo ambaye saumu iko karibu hapa amekwenda kutafuta vitabu, na siku hizi kuna vitabu mpaka vya Kiswahili vimeandikwa vinavyozungumzia saumu, akasema kwa sababu saumu inakuja, nataka niisome saumu, nijue saumu ni nini, yapi yanayobatilisha, yapi yanafaa kwa mtu aliyefunga, yapi ambayo hayafai. Ni nani katika sisi? Hatuna wasiwasi. Matokeo yake tusubiri ndani ya saumu, kwenye darsa ndio mtu anauliza, eti shekhe, mtu akifanya hivi saumu yake ipo? Eti shekhe, mtu akifanya hivi saumu yake ipo? Ulikuwa wapi wewe? Kwa nini hujitumi kuitambua ibada yako ambayo ina nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa kwa kuto kuisoma leo hii utakuta inaingia somo, unaingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, mtu asali pengine nyumbani au pengine haswali kabisa, lakini kwenye swala Aisha anakuja msikitini, anachosubiri apigwe nia, anuizwe, anasema atamkishwe nia, nawaitu nawaitu sauma ghadi sauma ghadi, ana adai ana adai. Ha, huyu kafunga miaka 40 mpaka leo anataka anuizwe. Huyu kafunga miaka 20, miaka miwili mitatu, mpaka leo anataka atamkishwe nia, hajui somu yake. Ni ushamba ulioje huu! Ujinga wa namna gani huu? Yaani mpaka leo wewe hujui somo hata kuweka nia. Unataka eti ya imamu ustazi akutamkishe nawaitu, nanuia nanuia, sauma ghadi kufunga kesho, sauma ghadi kufunga kesho, na yeye anasema kufunga kesho. Ana adai katika kutekeleza, na yeye anasema katika kutekeleza. Faradhi Ramadhani, faradhi ya Ramadhani, mpaka leo hujajua kwamba hii faradhi ya Ramadhani, mpaka leo hujajua kwamba mimi nitafunga kesho, mpaka leo hata kuweka nia hujajua nia. Hamuyaoni haya katika misikiti? Hamuyaoni? Wanaotamkishwa nia ni wapi? Si hao wanaofunga kila siku? Mbona kwenye swala hatukuti hapa baada ya kupanga safu imamu akawatamkisha nia ya swala, akaanza kuwapigisha kelele? Iweje tu kwenye swaumu? Mbona tukichangisha hapa sadaka hatumuoni mtu akitamkishwa? Kwa sababu sadaka nayo pia inahitaji nia. Akatamkishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, hakuna ibada yoyote inayokubaliwa isipokuwa kwa nia. Innamal a'mal, hakika si vingine, matendo yote yaliyokuwa mema, binniyat, yanalipwa kwa nia. Ile nia yako ndio unalipwa nayo, ulichokikusudia moyoni ndio Allah anakiangalia. Wallahu alimun bidhati sudur, na Allah ni mjuzi kwa yale yaliyomo katika vifua. Hata useme an adai fardha Ramadan hadhihi sana lillahi ta'ala, nafunga kwa ajili ya Allah, kumbe hufungi kwa ajili ya Allah, Allah anajua. Usimbabaishe Allah kwa mdomo wako, usimbabaishe Allah kwa mdomo wako, eti unakuja kupigishwa kelele. Watukufu wa Islamu, haya ni katika mambo yanayodhihirisha wazi saumu zetu hatuzijui, saumu zetu hatutaki kuzisoma. Haya ni mambo yalitengenezwa na baadhi ya watu ili waweze kujipatia mabembe. Nalijua bembe, chakula unachokipeleka kwa ustadhi ili akakutamkishe nia, hujatamka nia, Unakwenda kwa ustadhi, ustadhi nitamkishe nia. Mimi wakati baba yangu na shekhe wangu yuko hai, kuna watu walikuwa wanakuja, watu wazima wanakuja nyumbani, waje watamkishwe nia. Inakuwaje? Halafu mtu anakuja na kijiswadaka pale, atamkishwe nia ili kesho awe amefunga. Kwa sababu hii ni kweli mashekhe, kama hujaweka nia usiku basi wewe huna saumu. Hii ni kweli kabisa. Man lam yubayyit as-siyam min al-layl fala siyama lahu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa hukuweka nia usiku huna saumu. Saumu ya funga ya faradhi, kama hukuweka nia usiku huna saumu. Hii ni kweli kabisa. Lakini hiyo nia ni ipi? Nia kuja kupigishwa kelele? La. Nia ni kile ambacho unakiitakidi na kukitia moyoni kwamba mimi ninafanya kwa ajili ya nani, kama vile ambavyo unafanya katika ibada zote. Watukufu wa Islamu, huu ni mfano tu, lakini katika mambo yanayoonyesha kwamba sisi hatuzisomi somo. Nenda katafute vitabu vya funga, kaisome somo kabla hujaingia, ili uweze kupata malipo. Bila hivyo utaharibu somo yako. Katika makosa ambayo wanayafanya watu wengi katika ibada hii ya somo, taniwia radhi pia tumechelewa kuanza, ni tadhiyii awqat bima la yanfa, ni kupoteza wakati katika mambo ambayo hayafai. Mashekhe nyie ni mashahidi, msimu wa karata ni upi? Nyie ni mashahidi. Msimu wa mabao ni upi? Nyie ni mashahidi. Msimu wa gemu, siku hizi watu wana simu, karata pia hazina tena nafasi. Mtu ana smartphone yake tayari amesha download gemu kadhaa, akitoka hii anaingia hii, akisikilizia hivi ni saa 8, akipiga gemu ya pili, akipiga akichezesha, wamkuta baba dude zima, kijana mzima uliyotegemea kwamba atakuwa anafanya mambo yenye kuleta maendeleo, kakaa na jisimu lake anaendesha gari. Anarudia piu. Wameshatushika, wametuweza. Napoteza muda uendesha gari, wewe na yule mtoto aliyetengeneza la kwake la udongo, mnatofautiana nini? Mnatofautiana nini? Achezesha mpira, oh, timu yoe. Hajiona mjanja, ujinga na ujahili mtupu. Sasa haya yote yatafanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu ili apoteze muda. Unapoteza muda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unapoteza dakika 5 10 katika mambo yasiyokuwa na faida. Bado hatujajua thamani ya uhai, bali hatujajua thamani ya kuidiriki Ramadhani. Dakika 5 10 kwako ni muhimu. Kuna siku utakuja kumwambia Allah, na mimi nitakuja kumwambia, sio wewe tu peke yako. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Suratul Munafiqun. Utakuja kumwambia Allah, ewe Allah, laiti unanichelewesha muda mdogo, dakika 5 dakika 10 zile ulizokuwa unachezea game leo unazitaka. Fa asaddaqa, ili nikatoe sadaka, wa akum minas salihin, na niweze kutenda yaliyokuwa mema. Tusifanye mchezo na ya maisha. Ni wangapi wanaondoka na udogo wao na ujana wao? Si uzee tu ndio wanaondoka kwamba wanakupelekea eti unakuwa karibu na kifo. La, vijana wangapi wanaondoka? Maisha ni mafupi kweli kweli. Sasa unakuja kupoteza muda kwa majigemu na madini. Mwingine anaenda kushinda kwenye banda la TV huko, filamu mbalimbali ataangalia, ukimaliza anabandika hii anabandika. Sasa katika mambo ambayo tunajisahau nayo na ni makosa tunayoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kupoteza wakati. Kupoteza wakati katika mambo yasiyokuwa na faida. Karata, mabao, majigemu kama hayo, bali wengine kuandaa ngoma kwa ajili ya kuamsha daku saa 2. Saa 2 watu wako kwenye tarawehe, wao wanaamsha. Piga maji ngoma. Shekhe, hii Ramadhani wapiga watu ngoma. Ndani ya Ramadhani wapiga ngoma na kukata viuno na kuvaa nguo za kike, eti wanaamsha watu wale daku. Mpaka lini tutajitambua? Umeambiwa nani? Umeambiwa nani uamshe? Na akishakupigia aondoki mpaka umpe hela, usipompa anakuimba anakutukana.
Umma unaumwa na maradhi mengi, watukufu Islam. Watukufu Islam, katika makosa ambayo wanayafanya baadhi ya watu ni al-israf fil akli washurb, kufanya israfu katika kula na kunywa. Wengine wanaichukulia Ramadhani ni siku za kula, bajeti anayoipanga ya Ramadhani. Tena sote hapa tunalalamika maisha magumu, Ramadhani itakuwaje? Ramadhani itakuwaje? Kwani sasa hivi si wanywa chai wewe? Huli ugali wewe? Usiku huli? Unakula. Ramadhani itakuwaje? Kwani chakula si ndio hivyo hivyo? Haa, anataka pale aeke tambi, aeke miogo, aeke ndizi, maharage, vibibi, vibabu, vidude gani? Ndio anajiona hii ni saumu, hii ni Ramadhani. Umero tu umetujaa. Umero. Kwani ukila ugali haitoshi, ukila wali haitoshi, ukila miogo haitoshi? Basi haya, pata hata futari mbili haitoshi. Kwani unajifanyia mzigo mpaka unalalamika kwamba kisa imeingia saumu, imeingia Ramadhani, imekuwa ni mzigo kwako? Sasa kuna wengine wanarundika miji vyakula, sio kwamba atamaliza haya, kama una uwezo rundika, lakini atarundika miji vyakula kwa sababu ya umero wake, anakula viwili vitatu, vimemshinda, vimemshinda, vinaenda kumwagwa, vinaenda kumwagwa. Asubuhi watu wote wamefunga, vinaenda kumwagwa jalalani. Wengi sisi tunamwaga vyakula sisi, mijihogo, wali wa daku uliobakia kuta. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma mala ibnu adama wi'aa shar min batnihi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hajapatapo mwanadamu kujaza fuko lililokuwa baya zaidi kuliko tumbo lake. Yaani kama kuna fuko baya, basi tumbo ndiyo fuko baya zaidi. Mfuko mbaya zaidi ni tumbo letu. Kulijaza miji vyakula, basi wewe unajaza hatari katika tumbo lako. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasiokuwa Waislamu wanarejea katika maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyafanyia kazi. Sisi Muislamu kisa kafunga, anataka ule msosi aliyokuwa upige asubuhi saa 4 anaukusanya saa 12 na robo, anaukusanya kwenye kufuturu. Mchana anaukusanya, na wa usiku pia anaukusanya sehemu moja. Halafu anavaa msuli, anatupa na shati pembeni. Angalia kazi atakayoifanya. Kwa nini watu wa Wamero? Katika mafaida za funga ni kutengeneza viwiliwili vyetu, afya kuwa imara. Na hata wasiokuwa Waislamu wanalitambua hilo, wanayazungumza hayo. Katika miongoni mwa tiba ni kufunga. Wewe unafunga mwezi mzima unatoka na kitambi. Yaani Ramadhani inakwisha una kitambi. Ramadhani inakwisha, yani ueleweki, umetoka kwenye tiba. Vipi? Mbona tubadiliki? Bila shaka ulikuwa unajaza vibaya tumbo lako. Mtu uje mkute sasa muda wa daku. Muda wa daku anajua baada ya kula hapa mpaka kesho si saa ngapi. Uangalie atakavyovuta. Vuta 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 vuta. Akitoka hapo akilala hata alfajiri pia hapati. Kwa nini? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema bihasbi ibni Adam, inamtosha mwanadamu luqaimat, tonge tu kadhaa, yuqimna bihi au yuqimna sulba, ambao zitasimamisha mgongo wake, ataweza kutembea, atakwenda katika shughuli zake, inatosha. Fa in kana fa'ila, akiwa atafanya hivyo, atalazimisha kwamba lazima ale aongeze, kwa sababu yeye atakafunge au atakafanyeje, lazima apige msosi mkubwa. Basi Mtume anasema piga hivyo, lakini angalia, anasema fathuluthu li ta'amihi, basi kama kuna ulazima kuongeza chakula, kula chakula kingi kidogo, basi thuluth, moja ya tatu ya tumbo lako, lile tumbo ligawe sehemu tatu, halafu sehemu moja basi iwe ni kwa ajili ya chakula, na sehemu moja fathuluth lisharabihi, na moja iwe ni kwa ajili ya maji, wa thuluth linafasihi, na sehemu moja iwe ni kwa ajili ya hewa uweze kuhema. Sasa ukichanganya yote, ukipiga vyakula, ndio pale unakuja kukuta hata kusimama uwezi. Angalia Mtume anasema geuza tumbo lako ligawe mara tatu. Kama hakuna budi kujishindia chakula, basi tumbo ligawe mara tatu.
Lakini mwanadamu anatosha tu kupiga tonge zake kadhaa na unakuwa na nashati vizuri tu. Watukufu Islam, inna Allaha la yuhibbul musrifin, Allah hawapendi waliokuwa wanafanya israfu. Tutoshekeni na vyakula tu kadhaa, vyakula vyetu tu, tusiwafanye mpaka wafanya biashara wakajua ni msimu wa kufanya biashara, wakarundika miji vyakula wakauza kwa ghali kwa sababu ya umero wetu. Mtu hajawahi kula maharage lakini ana lazima kwenye Ramadhani awe anakula maharage, awe anakula magimbi. Magimbi hayapatikani lakini atakwenda soko lolote, kwani lazima? Tosheka na kile utakachokipata kula, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukuruzuku riziki aliyokukadiria. Allahumma fil rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri ad-din wad dunya. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, bado tunahusiana ucha Mungu na tuelewe ya kwamba wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo pekee yao watakaokuwa ni wenye kupata faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, si wengineo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie yale tuliyokumbushana tuweze kuyafanyia kazi. Makosa yako mengi na tutakuwa tukikumbushana kila wakati utakapopatikana, lakini kikubwa ni kufanyia kazi ili tusiwe katika wale. Sisi leo tumeshafikisha, wallahu na Allah shahidun, ni shahidi. Allahumma shahad, Allah shuhudia kwamba nimefikisha kwa watu hawa. Sasa kwa sababu tushaambiana, basi tufanyie kazi. Kwa kufanyia kazi ndio tutakuwa tu wenye kupata malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa saluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.